Anakuombea alafu na wewe uanze kujiombea, Mungu nisaidie wakati hata nikitoka hapa Mungu. Usiombe, mimi ndio naomba. Eh? Usiombe, maana hataki akushikanishe na yule Mungu. Nataka anatoa swichi zote, ubaki tu wewe huna Mungu. Mungu ako ndio ako naye. Eh? Na unakuta mtu Jumatatu ako hapo, Jumatano ako hapo, Alhamisi ako hapo, usiku simu halali, akisata akisikia mbebe kida dumwa hai tesia na malombi na yeye haombi. Unaona sasa, hiyo ndio shida. Kanisa kamili, Biblia inasema kwamba wakawa mahali pamoja na Roho wa Bwana akakuja na kila mmoja akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa ni kila mtu alipata channel yake ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kama huna channel wanakuja tu kulombea. Nikihubiri hapa hakuna siku utaelewa. Eh? Utaelewa? Huwezi kuelewa. Maana ile channel niko nayo, wewe huko masaa si gani? Masaa yaishe twende nyumbani. Haja kubwa ya mtu wa Mungu ni atafute Mungu na akubaliane na Mungu na uachane na ile njia ambayo haipendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nazungumza sijui ni jana. Kaona, unaona wale watu wanateseka saa hii, wanaenda hata wanafanya kazi kwa ng'ambo, wanakujaga hata wakuje na gunia ya pesa, ile pesa haifanyi kazi, maana hawana Mungu. Eh? Utakuta mtu ametoka ng'ambo amekuja na madoli, amenunua pesa nyingi, ameweka hapo kwa nyumba. Sasa madoli itakusaidia nini? Eh? Eh? Tuseme ukweli, hata kama ni maridadi itakusaidia nini? Eh? Eh? Yaani mtu ambapo kitu ambacho hakitaweza kukupatia faida. Kama unapata kitu, pata kitu ama weka kitu cha kufanya nini? Cha kusaidia. Eh? Hivi saa hii tunang'ang'ana ili hata kama uachia hata watoto wawili watatu mambo haya ya Mungu wayaelewe. Haleluya. Hivi saa hii kuna boma nyingi ambazo watu walianza, ukiangalia kutoka huko juu kukuja kufikia sasa, ndio kuna mdigungi kubakie wa mndu ichi Mulungu hapo. Eh? Unanipata sasa? Hivi saa hii wewe dadini sasa wewe ung'ang'ane uache hata kama kwenda atu babu yangu mali ameolewa, ajue anajua Mungu. Huyo naye babu nini mjukuu naye anajua Mungu. Sasa hapo au hapo utajivuna. Unanipata? Nilikuwa napiga picha kwa boma zingine. Hivi saa hii wewe ukiwa hapa katika kanisa, piga picha kwa ukoo wenu. Rudi sasa kwa ukoo wenu. Nani ni kitu gani kimebaki? Wewe umeng'ang'ana, lakini kitu gani sasa kitabaki katika boma yenu? Sio, mnanipata? Ulikuta watu wakienda kwa waganga na maombi ya uongo. Na basha bantu baendie. Sasa wewe ndio umekuja ukatabiriwa kwamba hii boma yenu ni mbaya. Watu wamechimba, wamechoma, wamefanya makesha, wamefanya sijui nini, na mpaka saa hii hakuna kitu kimepatikana, ama hakuna nguvu ya Mungu inayolinda wale watu. Bado wale watu wanalindwa na mizimu.